Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni siku ya Ijumaa na tumeingia katika viwanja hizi kama kawaida vile huwa tunakuja. Tunapata watu ambao wanatuuliza maswali mengi sana kuhusiana na Uislamu. Leo tutaanza na swali la kwanza ambaye and brother yetu hapa katika ubinadamu atauliza, alafu tuweze kumjibu Kiislamu, tuambie kama ameridhika. Nafikiri tunaweza anza ndugu yangu. Haya, swali gani? Unaitwa nani? Mimi naitwa Hassan.
Mimi naitwa Lazarus.
Lazarus, karibu sana Lazarus. Ungetaka kujua nini kuhusu Waislamu?
Kwa nini Waislamu hakuna wananga zile nyimbo za kusifu Mungu? Sasa most of the time tunaonanga tu wakienda msikitini pale ni kuinama, wanakaa chini mafunzo.
Wanasujudu wanaamuka, wanasimama tena wanasujudu wanaamuka, na waimbi nyimbo. Sasa hiyo naona kama na nyinyi mnaimba nyimbo.
Sisi tunaimba nyimbo.
Oh, asante sana. Sisi Waislamu kwa kusema kweli, sisi hatuimbi nyimbo msikitini. Msikitini sisi Waislamu haimbi nyimbo kabisa. Sisi kazi yetu kwenda pale si kwenda kumwimbia Mungu, pale ni kwenda kumfanyia Mwenyezi Mungu ibada. Sisi hatuimbi, na Korani hakuna pahali imesema tuimbe sisi.
Si kuna ile unasifu Mungu kwa sifa, kwa nyimbo za sifa na kuabudu.
Sasa wewe kwa sababu wewe ndio unaimba, najua sisi hatuimbi hizo nyimbo. Hebu nielezee zaidi, ni wapi mmeambiwa hizo muimbe?
Tukiangalia katika kitabu cha
Sema tu tutakusomea.
kuna nani Daudi.
Aha.
Daudi alisifu Mungu kupitia nyimbo za sifa hadi nguo yake kararuka.
Aha.
Hiyo inapatikana katika
Oh, kwa hivyo Daudi alimuimbia Mungu mpaka nguo yake kararuka. Hiyo basi unajua
hiyo basi sijui vile ni
umesahau. Basi wacha niukopeshe, lakini utanilipa ama namna gani?
sawa.
Ah, sitaki unilipe kitu. Hebu wacha niingie kwa kitabu cha Daudi, nimuulize Daudi. Hizi nyimbo watu wanaimba ni je, hizi nyimbo ni za kila mtu ama inasema namna gani? Haya, Zaburi 81 anzia 1 mpaka 4.
Iye mambo ya Zaburi 81:4 inasema hivi.
Yeah. Yeah.
Iye 81:4 inasema kwa maana ni sheria,
Anzia 1. Zaburi 81.
mwimbieni Mungu nguvu zetu,
Si ndio hiyo? Hii ni kitabu ya Zaburi ya Daudi. Si ndio?
Ndivyo.
Endelea.
mwimbieni Mungu nguvu zetu, nyimbo za furaha, mshangilieni Mungu wa Yakobo, pazeni zaburi, pigeni matari, kinubi chenye sauti nzuri na kinanda, pigeni panda mwandamo wa mwezi, wakati wa bala mwezi, sikukuu yetu, kwa maana ni sheria, ni sheria kwa Israeli.
Aha. Aha. Ndio. Aha. Aha. Ndio. Aha. Aha. Eh. Aha. Eh. Kumbe hii kupiga vinumbi, parapanda na nini inasemekana ni sheria ya watu gani?
Waisraeli.
Na mimi na wewe sisi ni Wakenya. Ndio unaona sisi Waislamu hatuimbi msikitini. Sisi hatuimbi msikitini. Lakini pale kitabu chako kinasema hii ilikuwa ni sheria ya watu gani?
Israeli.
Sasa wewe uliingiaje hapo ukakuwa na yeye ni mwenye kuimba?
Sasa si kama sisi wa Kristo tunaiga wale zile mfano za Israeli. Israeli.
Unaiga kwa amri ya nani?
Kwa sababu tunasaa tu Abraham. Kupitia Abraham. Abraham alikuwa Mwisraeli. Sasa sisi hata
Ibrahimu hakuwa Mwisraeli. Ibrahimu hakuwa Mwisraeli kabisa, hakuwa Mwisraeli kwa sababu neno Israeli ni mtoto wa Isaka, si ni kweli?
wa Yakobo sasa
Imaanisha Yakobo.
Ametokana na Yakobo. Isaka ndio alimzaa Yakobo, si ndio? Na huyu Yakobo ndio alibadilishwa jina la Mungu akaitwa Israeli.
Israeli.
Israeli wakati walipigana na yule malaika, unakumbuka?
Wakati walipigana na ule malaika, akamshinda ule malaika, akamguza hapa kwa mshipa ya mguu, alafu akamshika akasema utaenda mpaka unibariki. Akamwambia kuanzia leo utakuwa ukiitwa Yakobo, utakuitwa nani? Israeli.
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 Kwa hivyo Israeli alikuja nyuma kabisa. Israeli wamekuja nyuma. Ibrahimu, wakati Ibrahimu hiyo neno Israeli kulikuwa hakuna, kwa sababu Yakobo ndio anaitwa Israeli na Yakobo hakuwa amezaliwa. Unaona? Ibrahimu ni wa zamani kabisa. Ibrahimu ni wa miaka ya mbeleni sana huko.
Sasa basi Yakobo pia anatoka kwa familia anatoka kwa familia ya Ibrahimu.
Anatoka kwa familia ya Ibrahimu.
Ndio sasa sisi tuna Mosi tunafuata tu hiyo, tunaiga hiyo mfano.
Lakini kwa nini uige mfano na wewe huko na wewe hata uhusiki hapo?
Kwa sababu mimi nilipata kaa inaendelea.
Ulipata kama inaendelea na wewe kaendelea.
Ndio.
Hukujua kama ni sawa ama si sawa.
Nilijua tu ni sawa. Nilijua ni sawa.
Ulijua tu ni sawa.
Ndio.
Je, unaonaje tuulize kitabu inasemaje kuhusu nyimbo?
Hii Biblia tunauliza
Kuhusu nyimbo.
kuhusu nyimbo.
Na sasa vile
Inasaidia haisaidii?
nyimbo mwezi mimi na kwa upande wangu mimi naona inasaidia.
Amosi
7:23.
No. Amosi 5:23.
23.
Na hebu 5:23 Amosi. Ngoja niulize kitabu. Kitabu kikukubalia uimbe, utaimba tu.
Taimba.
Hata utaimba kwaya mzuri. Najua mimi kwanza zamani nilikuwa kwaya master. Mimi nilikuwa pahali nilikuwa niko, nilikuwa tena kwa master. Tena kwa master ambaye anaelewa. Unaona sasa? Haya. 5:23. Hebu nataka usikize vizuri. Hebu angalia, usiseme pengine uone.
5 ndio hii.
Hii ni kitabu gani?
23 ndio hii.
Hii ni kitabu gani?
Hii ni Agano la Kale.
Amos.
Amosi.
Hii tunajua ni kitabu gani? Hii ni kitabu gani?
Ndio.
Biblia.
Biblia.
Unaiangalia vizuri? Sio ni wenyu, sio mnasomaka kule.
Ndio.
Kwa sababu yetu ni hii. Sasa kuja na hii hapa si kwa sababu ya mimi, ni kwa sababu ya nyinyi. Mara nyingi nyinyi tukiwaambia tuwasomee Korani mnakataa. Mnasema mtaki Korani, mnataka hii yenyu. Haya, ndio hiyo isikize sasa.
Inasema Amosi 5:23 inasema, niondoleeni kelele za nyimbo zenu.
Mungu anasema muondolee nini?
Kelele za nyimbo zenyu.
Endelea.
Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
Unasikia? Mungu anasema mumuondolee nini?
Kelele za nyimbo. Ba sasa hapo naonyesha vile wewe unaimba.
Turudie tu. Huwa anataka kuona. Fungua Ali. Ali huyo ndugu yetu anataka kuona. Naomba usome tena. Hebu soma tena.
Amosi 5:23.
23, hebu soma. Hebu soma tena mwalimu.
Niondoleeni kelele za nyimbo zenu. Ni ukweli ni uongo?
Haya, malizia.
Haya. Kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
Mungu anasema hataki kusikia nini?
Sauti za vinanda zenyu.
Tena wacha hivyo. Hii ni wakati ya nani? Wakati ya Amosi. Wakati ya anaitwa nani? Daudi 6:5. 6:5 kitabu cha Amosi hiyo hiyo.
Hapo 6:5 inasema, nyinyi
Inasemaje? Sio mimi. Ni vile maandiko imeandikwa, na wao angalie vizuri.
mnaoimba nyimbo za upuzi, nyinyi mnaoimba nyimbo za upuzi,
Hebu songa pale Ali kidogo, nimeambiwa na mwalimu tusonge hapa kidogo. Tunaenda kwa reli sana, utagongwa na reli hapo. Nisoma.
inasema hivi, nyinyi mnaoimba nyimbo za upuzi pamoja na sauti za vinanda na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi.
Hata nyinyi mnaoimba nini?
Nyimbo ya upuzi.
Sio mimi, ni kitabu kimeandikwa na nyinyi ndio mmeandika mkiongozwa na Roho Mtakatifu. Inasema nyinyi mnaoimba nyimbo za
Sasa hizo inamaanisha kuna zile nyimbo
Kiswahili shida. Kiri, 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 kiri. Kile inasemanga.
Eh?
Instrument. Inaitwaje?
Umeelewa mpaka hapo wewe?
Instrument.
Hapo nimeelewa. Nimeelewa hapo.
Sasa wakati ya Ezekieli ilifanyika nini? 26:13.
Ezekieli.
Mambo ya Ezekieli.
Sikia sasa nyimbo tu hizo nyimbo. Na mimi naona unang'ang'ania tu sana. Wewe ni mwimbaji? Wewe ni mwimbaji? Haya, haina shida.
Yaani wewe tu challenge.
Hapa siku challenge. Hapa ni kufundishana. Ali, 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 Ali. Twende, twende, twende mjomba. Ali, mjomba Ali. Twende baba.
Ati nitawa challenge.
Haya, acha nafasi yako itakuja. Wewe tulia tu. Sio na wasiwasi. Ni mafundishano tu. Utakuja tu na wewe utoe yako mbili tatu.
Ezekieli ngapi ngapi?
Ehe. 26:13. Ehe.
26:13 inasema, angalia hapo babu.
Ehe.
13 inasema, nami nitaikomesha, nami nitaikomesha sauti ya nyimbo zako, wala sauti ya vinubi vyako haitasikiwa tena.
Mhm. Ehe. Ehe. Aha. Aha. Mungu anasema hiyo maneno yote ya kupiga hizo vitu zote haitasikizwa nini?
Eh?
Eh? We, time yako ikifika utakuja tu.
Haitasikiza tena.
Kama una swali kuja.
Haitasikiza tena.
Haitasikiza tena. Ni mimi nimesema. Ni mimi nimesema.
Hapana, hapana.
Ni nini?
Ni Biblia.
Nimesema. Unaiamini? Unaiamini? Labda naongea na mtu pengine hata haiamini.
Nimeamini ba sasa.
Unaiamini?
Nimeamini ba sasa.
Hakuna, usiweke sasa. Nataka uniambie unaamini?
Nimeamini.
Kama unaamini kisema kitu nafaa kubali ukatae. Surely. Kama unaiamini, mimi naamini hii Qur'an. Hii Qur'an ikiniambia kitu siwezi kataa. Madamu hiyo maneno yote imesemwa na Mungu, siwezi kukataa hata moja, hata nukta, hata moja. Kwa sababu ni maneno imesemwa. Sasa wewe unataka kunionyesha kwamba mambo mengine ukubali, yani nayo hata ikisema yes unasema no, ikisema no unasema yes. Inakuwaje?
Hapo basi acha huyu jamaa kuje kwanza kidogo.
Haya. Naambia ukuje sasa. Huyu ametoka Haya.
Sema una challenge watu. Simama hapa uchallenge.
Haya, kuja.
Njoo uchallenge.
Oh, tusonge mbele kidogo. Nasema sikia tumeenda paka kwa barabara huko.
Hai.
Ali.
Si barabara
Naambia tusonge kwa barabara. Tuache watu wapite, tuwape haki yao.
Hai, jamani, mnatutoa huko mahali watu wana
Haya. Haya, wacha nisimsikie. Songa mbele kidogo Ali.
yuko sawa. Sasa unajua wewe ndio unaingia ndani ukisimama huko kwa chuma reli upatie watu nafasi.
Sijaingia. Mimi naitwa Hassan.
Yes.
Na wewe unaitwa nani?
Benson.
Benson. Swali gani unataka kutuuliza sisi Waislamu?
Mara ya kwanza mimi ningewaomba, hii ni neno la Mungu, halitaki mzaha, maana ni neno linaloishi milele na milele. Nikirudi kwa mada ni hivi,
Ngoja kidogo. Nataka hapo tuweke sawa. Mzaha, nani kalete mzaha?
sisemi nyinyi, sisemi nyinyi ndio mnaleta mzaha.
Oh, sio sisi. Oh, okay.
Yaani tunaposhirikiana watu wasiweke mzaha.
Ni unaona sisi hatuweki mzaha. Sisi hatuweki mzaha, hata wewe unajua. Haya.
So swali langu ni hili, katika kuabudu Mwenyezi Mungu kuna njia mingi, ukweli ama uongo?
Ehe. Njia ya kuabudu Mwenyezi Mungu ni moja tu.
Ni moja.
Ni moja peke yake. Lakini kuomba Mungu, yani kuomba Mungu, unaweza muomba Mungu kama unatembea kwa njia, kama uko ndani ya gari, kama umekaa chini, unaweza omba Mungu, mwambie Mwenyezi Mungu leo niko na shida, naomba unisaidie, ukainua mikono ukamuomba, unaweza muomba pahali popote. Lakini ibada njia yake ni moja.
So na kumtukuza huyu Mwenyezi Mungu yafaa umtukuze na njia gani?
Labda uniambie sasa wewe.
Swali langu linakuja kwa ajili ya wimbo ama sifa. Ukisoma Biblia,
Andiko gani tusome?
mimi naweza kuwa nimesahau, lakini wacha ni brush brush, mnaweza ipata.
Kwa sababu tunataka mtu unajua tunataka nini? Tunataka mtu akisema kitu unakuwa na evidence ili wale watu wanatuangalia waweze kuona kweli hawa watu wameongea kitu ambaye kinaeleweka.
Nimesahau, ndio
Lakini ukisema na kwa kichwa, hiyo kwa kichwa haitafanya kazi.
Sasa iko hivi vile mimi ninavyoamini kama Mkristo, Mungu anaabudiwa hata kupitia uimbaji.
Ehe. Ehe.
Unapompa sifa akiwa katika kiketi cha enzi, yeye hufurahia.
Ngoja kidogo.
Yeye hufurahia.
Ndio nimekuambia hivi. Haya maneno nasema useme kwa ushahidi. Usiseme tu kuongea tu. Sema Mungu anafurahia kwa kusifiwa katika andiko hili. Basi mambo inaisha.
Wacha nirudi nyuma. Ni unajua tangu yani nimekuwa muda bila mimi kwenda kanisani, siwezi nikadanganya.
Kwa hivyo maandiko imepotea.
Maandiko imepotea kidogo, lakini nakumbuka kwa sababu kuna mahali katika Biblia inasemekana kuwa Daudi alichezea Mwenyezi Mungu mpaka nguo zikararuka. Maandiko iko, sio mimi niliyeandika. Biblia pia inarudi inasema Yoshua alipofika katika mji wa Yeriko, walishindwa jinsi ya kuingia, maana ilikuwa imezingirwa na ukuta mkubwa.
Yoshua alipoitisha usaidizi akaambia Mwenyezi Mungu nimeshindwa kuingia. Biblia inasema Mungu aliwaambia zungukeni mara saba katika sifa, na walipozunguka ukuta ilianguka bila kuguzwa na mtu yeyote. So hapo ndio mniweke sawa, sababu
Walipozunguka waliimba.
walikuwa wanaimba.
Ngoja kidogo. Unajua nikasema ndio nikatangulia nikakwambia kitu kama una ushahidi naye.
Yeah.
Afadhali uende ufanye research kwanza, ukuje ukiwa na ushahidi ya kutosha. Yaani hapa inasema hivi ama inasema hivi.
Sasa
Kwa sababu sasa mimi naona vile umetoa maneno ya kichwa.
yeah.
Hiyo maneno yote umeongea ni ya kichwa, si maandiko imesema. Sasa na mimi nikitoa yangu tutachanganya watu. Sasa baada ya kuchanganya watu, afadhali uulize ile kitu ambayo uko na ushahidi naye.
Niko na ushahidi kwa sababu
Toa hivi shahidi.
Ushahidi ndio huyu, kitabu ndio hiyo.
siwezi kumbuka hiyo verse, but I'm sure 100%
Kama huwezi kumbuka, unatakikana uende ufanye research kwa sababu ukumbuke vizuri.
Kumbuke.
nitafanya research nirudi.
Utafanya challenge siku nyingine.
Haya sasa. Haya. Haya sasa.
Wapi yule wewe unakuja kila siku unatulia hapa.
Haya.
Njoo bana. Leo utauliza yako yote. Yako yote uliza leo. Haya ana simama.
Kila siku anakujaga anakaa mpaka tunaenda.
Leo sina.
Na mbona mnarudi nyuma tena? Mnarudi tena nyuma.
Hai, kwa mbali Hassan.
Ah, ni vile tu leo sina.
Zungusha bana.
Ati una nini?
Sina fungu, sina swali.
Una swali?
Una swali kwa nini? Na mimi nikuulize, siwacha mimi leo nikuulize.
Kwani sisi ndio tukosangi?
Sisi maswali yetu ni mengi, sijui kama wewe kwa nini wewe nyinyi unasema maswali maisha, lakini mimi niko naye mingi. Hapa kila kitu kiko sawa. Nikuulize sasa mimi, kwa sababu nasema leo wewe huna swali. Nikuulize swali. Kwa nini wewe sio Muislamu kama mimi? Uvae kanzu kama mimi, unaonaje? Ama mimi siko smart ama unaonaje?
Juu mimi ni Mkristo.
Mkristo. Oh. Kwa hivyo Wakristo hawafai kuvaa kanzu.
Kulingana na Ukristo sijaona mwenye anavaa kanzu.
Hujaona navaa kanzu. Naona naamini kitabu gani katika hizo vitabu?
Vitabu.
Kitabu gani unaamini katika hizi mbili?
Kati ya hizi mbili unaamini gani?
Unaamini gani? Hii ni Korani, hii ni Biblia.
Naamini hii.
Unaamini hii. Basi hii wacha niweke hapa kwa hapa, niweke hapo kando kabisa, nimeiondoa mbali kabisa.
Hapa.
Okay. Sasa wacha kama hujaiona, wacha tuanze. Sawa? Tuanze sio? 37:3 Mwanzo.
37.
Uone wale watu walianza kuvaa kanzu katika Biblia. 37:3 Mwanzo.
Haya. Angalia huko Usiangalie simu.
Naomba uangalie hapa. Simu acha hata yangu, hata simu yangu mimi nimezima.
Na hata ulikuwa pale huko unaangalia simu.
Usiangalie saa hii.
Usiweke kwa simu ni yako wewe kwa mfuko.
Haya, twende.
Tuangalie Biblia sasa.
Nasemaje?
Inasema hivi. Basi Israeli.
Israeli ambaye ni Yakobo. Si unajua Israeli ndio Yakobo. Yakobo ambaye alibadilishwa jina akaitwa Israeli, akafanyaje?
Basi Israeli akapenda Yusufu kuliko wanawe wote.
Si unajua yule Yusufu mnasemaga aliuzwa Misri.
Ndio hiyo.
Kule Yusufu. Haya, twende.
Maana
Mnamuitaga wazungu wanamuita Joseph, si ndio?
Ndio hiyo.
Lakini jina yake original ni Yusufu.
Yusufu,
Sisi wa Afrika tunajua jina yake original kwa sababu tunamuita Yusufu na kweli ndio jina yake original. Lakini wazungu hiyo jina linabandia. Joseph hakuna.
maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu.
Kumbe Israeli ambaye ni Yakobo alimpenda mtoto wake akamshonea kanzu.
Ndefu sana.
Na mimi nimevaa nini?
Kanzu.
Ndefu ndogo.
Ndefu.
Kumbe Yakobo alimshonea mwanae kanzu.
Ndefu.
Asante sana. Umeona kwanza mambo ya kanzu? Nimekuuliza kama wanavaa wavai. 3:11 nini Luka inasemaje?
Luka, hii mambo ni ya Luka 3:11 inasema, angalia vizuri
Biblia yenyewe ndio itakuvalisha kanzu, sio mimi. Mimi sitakwambia uvae kanzu, uwe kama mimi.
Biblia inakwambia
Lakini Biblia itakuforce uvae kanzu.
3:11 Luka inasema, akajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Inasemaje? Akijibu akiwaambia. Biblia inaniambia kama niko na kanzu mbili, nimpatie ule hana nini?
Ana.
Wewe uko na kanzu?
Sina.
Huna. Unaonaje nikupe moja? Mimi nina mingi. Nimeambiwa nikupe.
Na ni amri ya Yesu.
Ni amri ya Biblia hiyo.
Haya.
Unasikiaje? Nimeambiwa nikupe.
Kama sina.
Kwa hivyo nikikupa unafanana na nani?
Na Yusufu.
Na nani mwingine?
Ufanane na huyu?
Nifanane na wewe.
Ukifanana na mimi ukitembea mtaani umevaa hivi, watu watasema umekuwa nani?
Muislamu.
Kumbe hii kitabu kinataka wewe uwe nani?
Muislamu.
Saa ngapi unataka kuwa Muislamu?
Sio sahihi.
Sio saa hii, lini?
Kwanza nitafikiria.
Unajua siku ile utaondoka duniani?
Sijui.
Hata mimi sijui. Kwa hivyo afadhali ukipata hii ndio njia ya haki, unafanya nini?
Unapita hiyo.
Unapita. Umeelewa hiyo?
Niko na swali.
Swali, kumbe swali imekuja sasa.
Kumbe lete.
Lete swali sasa.
Yusufu alikuwa wa nchi gani?
Alikuwa nchi gani? Yusufu alikuwa ametoka kule upande ya kule Kanani, wakaenda Misri. Na familia, akaenda huko akauzwa huko, akakulia kwa nyumba za kifalme kule Misri, alafu baadaye akaleta wazazi wake wakakaja kwa pale. Na yeye pia alikuwa mfalme pale.
Akawa mfalme.
Akawa mfalme pia nchi ya Misri.
Ya Misri. Na alikuwa anavalia kanzu.
Alikuwa anavalia kanzu, tena alikuwa Muislamu kama mimi. Ama uamini?
Sijaamini.
Ha?
Sijaamini.
Hakuwa Muislamu. Alikuwa dini gani?
Ngoja.
Ngoja kidogo, nataka tumalize hapo kwa Yusufu.
Kwa Muislamu. Mbona wewe Muislamu, wewe kama anakuwa Muislamu, mbona usitumie hiyo Biblia katika msikiti? Utumie Korani, mbona usitumie Biblia?
Hiyo swali zauliza. Unataka utakuja hapa uniulize hiyo.
Hapa nitauliza.
Yako nitakujibu tu pole pole tu, usijali.
Nitakujibu pole pole.
Nitakupa tu chance yake, ngoja nimalizane na huyu kwanza.
Swali yako nzuri sana.
Yusufu katika vitabu yetu katika Qur'an tunaambiwa alikuwa Muislamu. Katika Biblia mnaambiwa alikuwa nani?
Hapo sijajua.
Hujajua. Wacha nianze na mimi alafu tutaangalia pande yako. Wewe shika hiyo kitabu Ali. Naomba unisomee Qur'ani 12 aya 102. Tusikie Yusufu Qur'ani inatuambia alikuwa dini gani. Kwa sababu sisi
102 nasema. Angalia hapo. 12 102. Hizi ni katika habari za siri tulizokufunulia, na hukuwa pamoja nao walipoazimia.
101, pole. Nilikuwa nimesema 102.
Kisha akaomba dua akasema, ewe Mola wangu.
Hii sura inaandikwaje?
Yusuf.
Sura ya nani? Maneno ya nani hiyo? Ya Yusufu.
Yusufu.
Asikia vile Yusufu anasema akiwa Misri,
Kisha akaomba dua akasema, ewe Mola wangu, hakika, hakika umenipa ufalme
Kumbe Yusufu alikuwa mfalme katika nchi ya Misri.
na umenifundisha tafsiri ya maneno ya ndoto mengineyo.
Si yeye alikuwa anafsiria watu ndoto?
Ewe muumba wa mbingu na ardhi, wewe ndiye mlinzi wangu katika dunia na akhira.
Ndiyo.
Wakati wa kufa nifishe hali ya kuwa ni Muislamu.
Imeandikwa haijaandikwa?
Imeandikwa.
Hiyo ni cash. Bila kutoa hata shilingi moja. Cash hiyo.
Sio fuliza. Sio fuliza.
Sifuliza wala nini.
Sio fuliza.
Hiyo ni cash.
Kabisa.
Ya kwamba Yusufu kwa mujibu wa Korani inasema categorically alikuwa ni Muislamu. Sawa? Sasa hebu tuangalie kitabu chako kidogo. Unaonaje?
Tuangalie.
Tuangalie. Hebu tuangalie. Je, hawa watu walikuwa wa zamani wakati ya kina Yusufu na kina Musa walikuwa dini gani? Si ndio? Tunaangalia tu. Sisi ni kuangalia, tunaangalia, tunasoma, tunaangalia. Ama namna gani? 15:21 Matendo ya Mitume. Mimi naanzia hapo.
15. 15.
21 Matendo ya Mitume.
Haya. 15:21 mambo ni ya matendo inasema.
Nasemaje?
Kwa maana tangu zamani za kale
Tangu zamani?
Za kale.
Wakati ya zamani.
Musa anao watu wahubirio mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Habari ya Musa ndiyo. Katika Kumbe habari ya Musa yote, ukitaka habari yake yote, ilikuwa nasomwa kila siku ya Sabato katika nyumba zinaitwaje?
Masinagogi.
Masinagogi. Sinagogi ni jina la huko Middle East. Mimi sijui ni nini. Wewe unajua ni nini?
Najua ni sinagogi tu.
Wewe unajua ni sinagogi tu. Nafikiri sisi Waislamu hatujaandika Biblia. Ni kweli rongo?
Kweli.
Biblia imeandikwa na waandishi ambao walikuwa wanaongozwa na roho ya nani?
Ya roho ya Mungu.
Na roho ya Mungu sijui kama imeshaikosea hata siku moja. Imeshaikosea?
Hapana.
Kwa hivyo kila siku naongea ukweli. Sasa waandishi wa Biblia wakaweka kamusi pale nyuma ya kwamba ukiona neno linatatiza unaiangalia katika dictionary ya Biblia. Sawa? Sasa kuna neno la nne kutoka juu. Hebu naomba usome. Ulienda shule? Hebu soma hapo, wewe soma mwenyewe hapo juu imeandikwaje?
Sinagogi.
Aha. Ongea na sauti, wewe umekula bwana, kama hujakula lunch.
Sinagogi. Msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Biblia, waandishi wa Biblia wamesema ukiona neno synagogue ujue ni nini?
Msikiti Wayahudi.
wa watu gani? Kumbe Wayahudi walijenga nini?
Msikiti.
Walipojenga msikiti, manabii wao wakawa nao wanaingia ile msikiti, watakuwa dini gani?
Wayahudi.
Wale Wayahudi alijenga msikiti, sawa? Sawa?
Wayahudi ni
Ambaye ni synagogue, ni kabila, ni kama mimi. Si mimi ni mtu wa Central. Mimi ni mtu wa Mlima Kenya, sio? Kule kwetu tukijenga msikiti huko pande ya Mlima Kenya, ile kabila inakaa huko ni watu gani?
Kikuyu.
Kikuyu. Kwa hiyo msikiti umejengwa na Wakikuyu, sawa? Lakini wanaenda kwa ile msikiti wanakuwa dini gani?
Waislamu.
Wayahudi walijenga msikiti kabila lao, wakiwa wanakuka wanafanyia ibada msikitini, watakuwa dini gani?
Waislamu.
Kumbe hawa Mayahudi walikuwa dini gani?
Waislamu.
Na wewe uko wapi?
Kwa Kristo.
Ulitoa wapi?
Kwa Biblia.
Haya, kama unaye? Haya, saidie.
Uwe Mkristo.
Saidie tu.
Toa kwa Biblia.
Itakuwa ni mzuri tu, sababu tunafundishana. Labda unaweza fundisha kitu ambaye na mimi nielewe. Hebu nifundishe. Najua shida msomagi vitabu, mnangojea kusomewa. Sisi Waislamu hatusomeagu hivyo. Mimi najisomea, shekhe pahali nalemewa, shekhe anakuja ananisaidia. Hivyo ndio tunafanyaga. Na sisi kwetu tunakubali kuulizwa maswali. Hata kule msikitini sisi tunaulizaga maswali. Kama tumesikia shekhe ameongea kitu ambaye hatujafahamu ama tunaona kuna tashwishi, tunainua mkono. Shekhe, salamu alaikum. Nilikuwa nataka hapo, nataka unifafanulie zaidi, sijaelewa. Lakini nyinyi wewe unangojea tu usomewe tu. From Sunday ungojee Sunday nyingine tena ukuje usomewe. Utajua lini kitabu?
Na ile ulisomewa Sunday inaisha, imepita. Sunday hakuna.
Unaona bali shida iko? Una swali lingine?
Niko na swali. Mlikuwa mnasema Yesu sio mwana wa Mungu.
Kwanza hapo umeelewa ya kwamba manabii walikuwa Waislamu? Kwani Yesu alikuwa anaabudu wapi?
Jerusalem.
Alikuwa anaabudu Jerusalem. Jerusalem alikuwa anaingia msikitini, kanisani, Sinagogi.
Sinagogi.
Na sinagogi tumeona kwa mujibu wa Biblia ni nini?
Msikiti.
Kumbe Yesu kama alikuwa anaenda msikitini Jerusalem, yeye alikuwa dini gani?
Muislamu.
Na kwa nini ukamwacha yeye ukatoroka? Mwalimu wako anaenda msikitini, wewe umemhepa, umeenda kwingine.
Yeye ndio Kristo.
Kristo ni nini? Neno Kristo linamaanisha nini? Najua hapo ndio naona mnachanganya kwa sana hiyo neno. Hiyo neno kwanza inasumbua watu sana.
Jesus Christ. So Christian comes from the word.
Hii neno Kristo ni nini? Ama Christ ni nini? What's the meaning of this word?
Hiyo ni dini.
Neno Kristo ni jina la Kigiriki. Inasema mwenye kupakwa mafuta ama the anointed one, ni jina la Kigiriki. Lakini Wayahudi hawajui jina Kristo. Wayahudi wanaita Mesaya. Wanaita nini?
Messiah.
Waislamu tunasema Masihi. Wagiriki wanasema Kristo, mwenye mtu yote ambaye amepakwa mafuta anakuwa ni Kristo. Unajua kama unanifahamu vizuri? Ni jina la Kigiriki. Wagiriki wakiona nabii wanamuita Kristo. Wayahudi wakimuona nabii wanamuita Mesaya. Waislamu wakimuona nabii wanamuita Masihi. Sijui kama unanifahamu mpaka hapo. Kwa hivyo ukisema mimi ni Kristo, wewe unasema mimi ni mtu wa mwenye kupakwa mafuta. Hiyo itakuwa dini? Tuongeane ukweli.
Haitakuwa.
Kwa hivyo ndio nakwambia hizi ndio zile vitu hamsomi. Ungekuwa unasoma na kufanya research yako ungekuwa nimejua mengi.
Tafakari baba.
Tafakari. Hebu wewe relax hapo chini.
Nilikuwa nauliza hiyo.
Ha, swali gani lingine sasa?
Mlikuwa mnasema Yesu sio mwana wa Mungu.
Yeah, sisi Waislamu pande yetu tunasema Yesu si mwana wa Mungu. Sisi kama Waislamu. Sijui kwenye mnasemaje?
Mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu kwa andiko gani?
Luke chapter 1 verse I think
Kama hujui nataka ukae Luke chapter
29. 1
129. Haya.
Luka 1:21 ndio hiyo? Iseme Yesu ni mwana wa Mungu.
26.
26 eh? Alafu iseme ni mwana wa Mungu. Tusome tu.
Vyenye huyu malaika wa Mungu Alitumwa na Mungu akaeleza
Kwa hivyo tuendelee. Biblia iko hapa, yale malaika amesema.
Sawa.
Usiongeze mengine.
Haya, wacha sikia mwalimu ya
1:26 mambo ya Luka inasema mwezi wa sita, mwezi wa sita malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa ambari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyopewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake.
Ndio.
Akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu. Sio Yesu mwana wa Mungu.
Sio hiyo. Sio hiyo.
Utamwita Yesu.
Umesahau.
35 inasemaje?
Tuende hapo chini 35 eh? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu, nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho
Kitakachozaliwa
kitaitwa katika kitakatifu, mwana wa Mungu kitaitwa.
Tulia, tulia, tulia. Ngoja kidogo.
Mwana wa Mungu.
Ngoja kidogo. Malaika anasema.
Ataitwa.
Malaika anasema hivi. Hicho kitakachozaliwa kitaitwa. Nani wataita?
Ngoja niulize.
Ndio mimi nataka tumalizane, ndio twende tu pole pole. Hicho kitakachozaliwa kitaitwa. Nani hao watakiita?
Wenye watakuwa
Watu gani?
Mama yake na baba yake.
Kuna pahali popote Mariamu alimzaa Yesu akamuita mwana wa Mungu?
In the Bible.
Imesema aje hapo?
Inasema hicho kitakachozaliwa kitaitwa. Kwa hivyo kuna watu watakuja kumuita.
Kitu gani?
Ni mtoto huyo.
Malaika alitumwa akaambiwa aje?
Ameambiwa hicho kitakachozaliwa kitaitwa.
Pole. Malaika alitumwa na Mungu akaambiwa aje?
Ngoja
Kwa Mariamu.
Sikiza, sikiza, sikiza.
Ngoja kidogo Hassan. Wacha nirudie andiko.
Rudia andiko.
Sio vile unafikiria. Sio vile unafikiria ndugu yangu. Mwezi wa sita.
Usirudi huko nyuma, usirudi huko nyuma, umerudi nyuma sana. Hapo 35 soma. Hapo ndio shida iko na huyu.
Iko hapo malaika mwenye alitumwa aliambiwa vipi? Amwambie Mariamu vipi?
Mariam aliambiwa na malaika utamuita Yesu.
Utamuita Yesu. Alikuwa malaika mwenyewe alikuwa ametumwa na nani?
Kwani malaika anatumwa na nani?
Si alitumwa na Mungu.
Akaambiwaje? Malaika hana shida pale. Amesema hivi, sijui kama Kiswahili ndio uelewi. Hicho kitakachozaliwa kitaitwa. Nani ataita?
Wenye watakuwako.
Watu gani hao watamuita?
Mama yake na baba yake.
Wapi Mariamu alimuita na baba yake walimuita mwana wa Mungu? Baba yake ni baba yake ni nani?
Joseph.
Joseph. Wapi Joseph na Mariamu walimuita Yesu mwana wa Mungu? Ngoja Biblia afanye research.
Shika.
Soma hapo 35 tena. Rudia
35. Haya, turudi hapo 35.
Nyuma sana kwa sababu malaika walisema utamuita Yesu. Malaika walisema utamuita Yesu.
Hapa malaika part 2.
Akasema kuna watu watamuita mwana wa Mungu.
Unasikia ndugu yangu? Eh? Unasikia? Sikiza, sikiza, pole pole kutoka kangu.
Pole pole.
Anasema hivi. Mara ya kwanza amesema utamuita jina lake nani? Yesu.
Mara ya pili akaja na ujumbe wa pili. Akasema hicho kitakachozaliwa kitaitwa, kuna watu watakuja kumuita hivyo.
Juu yeye
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Kuna watu watakuja kumuita mwana wa nani?
Wa Mungu.
Mmoja ni nani?
Ni wewe.
Joseph.
Ni wewe.
Ni wewe, sio Joseph.
Moja, kwani wewe muiti?
Ngoja.
Wewe unaona kidogo. Wewe, katika wale watu ambao malaika amesema watakuja kumuita, anasema kitaitwa.
Nafikiri napotea.
Kwa hivyo kuna watu, ngoja kidogo, nisikize kwanza. Nitakupatia chance, unaongea mpaka unachoka.
Sawa.
Anasema hivi, hicho kitakachozaliwa kitaitwa mwana wa Mungu. Kwa hivyo kuna watu watakuja kumuita mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na moja ni nani? Ni wewe. Kati ya wewe na Yesu nani anasema kweli? Kati ya wewe na mimi na Yesu nani msema kweli?
Yesu.
Kwa hivyo Yesu ni msema kweli kuliko sisi wawili. Kweli kabisa. Wajibu ni muulize direct question. Na hiyo swali wewe tu wa kwanza kuuliza hiyo swali.
Lakini sijajua
Kuna watu ngoja kidogo utapata majibu. Hiyo swali utaipata majibu yake. 26:62 kitabu cha Mathayo. Watu ulize Yesu direct ajibu hiyo swali kwa sababu aliulizwa pia na Warumi wale walikuwa wanatawala wakati huo.
26:62 ndio hii inasema. Hii kitabu cha Mathayo. Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia.
Huu ni Kayafa, kuhani mkuu wakati huo. Anamuuliza Yesu the same same question. Msikize.
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno? Hawa wanakushuhudia nini? Lakini Yesu akanyamaza. Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
The same same question nauliza ndio Yesu aliulizwa, aambie Kayafa anaapishwa kwa Mungu, aseme kama yeye ndiyo Kristo mwana wa nani?
Wa Mungu.
Nani anafaa kutoa jibu?
Ni yeye.
Sikiza majibu yake.
Yesu akamwambia,
Yesu sasa anajibu sasa, ameanza kujibu swali.
wewe umesema,
Wewe Kayafa ndio unasema hivyo, lakini
nawaambieni tangu sasa
akasema kuanzia saa hii.
mtamuona mwana wa Adamu.
Umekosea mwana wa Mungu.
Ai, pengine aandike yake.
Mtamuona?
Tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa
Kumbe Yesu anajibu, amejibu swali, akasema yeye ni mwana wa nani?
Wa Adamu.
Amekaa mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Amekosea? Ngoja kidogo, usijaribu kumkosoa. Juu yeye amesema kitu straightforward, kitu kinaeleweka. Ameulizwa swali akajibu akasema tangu saa hii mtamuona mwana wa nani?
Wa Adamu.
Hiyo maneno kweli rongo?
Kweli.
Wewe ukisema mwana wa Mungu na yeye amesema mwana wa Adamu, tukuamini yeye, tukuamini wewe ama tumwamini Yesu?
Tumwamini yeye.
Kwa hivyo tukimwamini yeye tujue ni mwana wa nani?
yako ni uongo.
Wa Adamu.
Hiyo swali zimeisha.
Ngoja. Alikuwa anaongea kwa mafumbo.
Labda ngoja kidogo,
Haya, usiongezee.
wapi imeandikwa? Wapi imeandikwa? Hakuna pahali imeandikwa mambo ya mafumbo hapo.
Sawa.
Amejibu direct
Hakuna.
Amejibu direct.
Usiongeze wewe.
Lakini ukisoma
hiyo, lakini ndio sasa
Hiyo lakini ndio inaharibu kila kitu.
kifungu, ukisoma hiyo kifungu, ikienda kuisha pale, ataitwa mwana wa Yusufu, mwana wa Yakobo, mwana wa Ibrahimu. Wenye watakuwa wao ndo watakuwa.
Wacha tumalize hii maneno once and for all. Sasa hii Yesu yuko wapi?
Tunaamini yuko mbinguni.
Ako mbinguni. Kule mbinguni yeye ni nani? Kule kwa Mungu saa hii. Si ako mbinguni, hata mimi najua hivyo. Najua Qur'an inatuambia ako kwa Mungu. Alinyanyuliwa kutoka hapa wakati alikuwa anataka kuuawa akapelekwa juu. Sasa kule cheo yake ni nani?
Akarudi kwa baba yake.
Saa hii kule yeye ni nani huko?
Alirudi kwa baba yake.
Yeye ni nani huko? Cheo chake ni gani? Cheo chake ni gani? Cheo chake ni gani?
Cheo chake ni mwana wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu.
huko mbinguni.
Nataka tuelewane vizuri eh? Kwa hivyo Yesu akiwa mbinguni saa hii, yeye ni mwana wa nani?
Anaitwa mwana wa
Usimsemee. Usimsemee. Yeye anajua kujitetea.
Sawa.
Si lazima wewe umtetee.
Hiyo tu yenye
Wewe usitaki kumtemea, wewe unasema yeye ni nani huko mbinguni?
huko mbinguni. Mwana wa Abrahamu.
Mwana wa Abrahamu. Hebu tuone maneno yako kama ni kweli ama si kweli. 7:55 Matendo ya Mitume, tufunge hiyo chapter tuende kwa swali lingine. 7:55.
Na umetudanganya sana, lakini Biblia itatueleza.
Soma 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 Ali.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu ameshaiongea uongo hata siku moja? Anaongea ukweli eh? Hata mimi naamini Roho Mtakatifu anaongea ukweli eh?
Akakaza macho yake akitazama mbinguni. Akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande mkono kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu, na mwana wa Adamu, si mwana wa Ibrahimu.
Akasemaje? Mwana wa nani?
Wa Adamu.
Na wewe umetuambia ni mwana wa nani? Ongea vile umesema hapa, usidanganye watu. Wewe umesema yeye ni mwana wa nani akiwa mbinguni? Ongea vile umesema, Mungu anakuona.
Abrahamu.
Mwana wa Abrahamu. Lakini Biblia inakukanusha, inakwambia ni mwana wa nani?
Pia tena watamuita mwana.
Ngoja kidogo, taratibu. Tuko mbinguni saa hii. Hatujarudi chini. Tuko mbinguni. Ama unakataa maneno ya mbinguni?
Ah, sikatai.
Na maneno ya mbinguni nimesema Yesu akiwa mbinguni yeye ni mwana wa nani? Yaani wewe unapiga Biblia 100%. Hii ni shida. Biblia ikisema kitu yes, unasema no. Ikisema no, unasema yes. Kakangu. Kakangu, amini vitabu. Wacha kukataa maneno ya Mungu na wacha kuweka mambo yako ya kichwa.
Naomba niangalie hiyo kifungu
Haya basi kaa pale basi ufanye research yako.
Nikupe Biblia.
Mpatie Biblia ziko nyingi, hata kuna nyingine pale.
Hata niko na nyingine kwa simu.
Haya basi kaa hapo chini ufanye research yako.
Alafu tupatie Yesu ni mwana wa Ibrahimu.
Nani wewe mwingine ako na swali?
Swali lingine. Yule alikuwa anauliza, njoo bana.
Swali lako kuja wewe.
Imeisha? Haya, wewe kuja bana.
Nani mwingine ako na swali?
Kila siku hapa, njoo bana. Pamoja tu.
Yaani leo una swali? Una swali eh? Njoo.
Anakuanga na swali nzuri. Njoo usimame hapo.
Naam. Mimi naitwa Hassan. Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Jeremiah.
Naitwa Jeremiah. Asante sana Jeremiah. Jeremiah, una swali gani ungetaka kutuuliza sisi Waislamu? Unajua leo ni Ijumaa, tumetoka msikitini unatuona, unaona tuko tumevaa kanzu.
Kuna mahali ambapo tulifikiana kuhusu vitabu za Korani na Biblia. Na nikasikia kama Zaburi, nakubali Zaburi, sheria, ile kitabu ya sheria. Sasa niende kwa swali yangu. Swali yangu inakuja kwa Injili ya Yesu. Injili ya Yesu, hebu fafanua vitabu za Injili ya Yesu ni gani hiyo? Ama Isa kulingana na nyinyi.
Injili ya Yesu. Injili ya Yesu sijaiona mimi.
Na mbona Korani na inasema?
Korani natambua Korani inasema Injili ilikuwako, lakini Injili ya Yesu sijaiona. Ile Injili mimi naona Injili kama alivyoandika Luka, Injili kama alivyoandika Mathayo, Injili kama alivyoandika Marko, Unaona?
Yohana. Ndio hiyo.
Injili ziko nyingi katika Biblia, iko nyingi sana. Ya Yesu hasa ni gani? Kwa sababu Yesu alikuwa anajua hiyo mambo ya Injili. 12, 14 kitabu cha Marko.
12. 14 mambo ya Marko. Na wewe ni mzuri unauliza mambo ya vitabu leo. Hata walipofika aliwaambia alimwambia mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu.
Ndio. Huo ni Yesu anaongea sasa,
Kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli wafundisha njia ya Mungu. Je, ni halali?
Tubuni na muamini Injili. Marko 10 na ngapi? Nafikiri hiyo aya imetoka kidogo. Imetoka kidogo. Tubuni na muamini Injili.
Naamini Injili.
Umesoma Marko ama umesoma Luka?
Ni Marko.
Marko, hebu angalia Luka.
Luka 12
14. Kama sijakosea sana, unajua saa zingine kompyuta inaingia virus kidogo.
Virus nayo inatoka.
Lazima ukiliki pale utoe virus kwanza ndio ukuje na answer. Ndio hiyo? Haya, tuache hapo. Twende mbele. Wewe unajua injili ngapi katika Biblia?
Kulingana na Injili, Injili mimi natambua kutoka Matthew kwenda mpaka Revelation. Yes.
Yote ni injili. Una hakika?
Kulingana na mimi.
Kulingana na wewe. Na zile za Paulo barua alikuwa anaandikia Wagalatia, Wafilipi, hizo ni injili.
Hizo zote
Injili kivipi?
Ni barua ambayo anaandikia wale Wale ambao wameamini Yesu katika sehemu mbalimbali.
Nikuulize hivi. Mimi kitabu cha Mungu ni barua ama ni kitabu?
Kuna barua ambayo na
Hii Korani, naona hii. Hii ni Korani, hii inaitwa Korani ama msahafu. Hii Korani si barua hii. Hii ni maneno ambaye imetoka kwa malaika, ikaja kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikatoka kwa manabii na wakati huo zikaandikwa katika ngozi na wafuasi wake, ikaenda hivyo teknolojia mpaka ilipokuja makaratasi ikawekwa wapi?
Kama kitabu.
Ikawekwa kama kitabu. Sasa barua, kwa mfano mimi nimeandika barua, nimesema barua, nimetuma barua Europe kwa wazungu. Na mimi naamini. Sasa hiyo barua itakuwa ni maneno ya Mungu?
Si imepangwa kama vile unasema, yote imekusanywa, imepangiliwa mpaka ikawa sasa ni Biblia. Na ni baadhi ya vitabu ambazo ni za Injili.
Maneno ya barua haiwezi kuwa maneno ya Mungu. Timotheo wa pili 4:17. Sijui kama nimekosea.
Hii barua nimeandikiwa mimi iwe ni kitabu chako.
Sinaandikiwa wale wameamini hiyo neno.
Haya. Timotheo
So unajua Paulo ameandika 27 episode of Paulo. Si unajua? Barua ameandikia Tito, wa Galatia, wa Filipi, wa Kolosai.
barua ya watu itakuwa
Si ni kweli? Haya.
Timotheo ngapi ngapi?
Wa pili.
Wa pili ngapi ngapi?
4:17.
4:17 inasema. Lakini
Ngoja kidogo nikuangalilie. Kuna kitu nataka hapa. Ni ine, hii ni ngapi?
4:17 ndio hii.
Hii ni wa pili.
Wa pili.
Ile barua ile joho niliwacha kwa Kalpo. Ngoja kidogo, wa pili? Wa kwanza?
Wa kwanza ndio hii 4:17, tuangalie. Haijafika 4, imefika.
Ngoja kidogo.
Tunze nafsi yako.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Nitakuonyesha sasa hii. Hiyo masala ya barua ndugu yangu ni mazito sana. Masala ya barua ni nzito sana. Iko. Aha. Ile joho niliwacha Kalpo.
Yule anasema niletee joho.
Sikia, barua ni vitu tofauti sana. Kwa mfano, Wakorintho wa kwanza 1:25. Katika barua ile Paulo ameandikia Wakorintho, uniambie sasa hiyo barua hiyo ni maneno ya Mungu ama si ya Mungu?
Moja
25.
Haya. Hii mambo ni ya Wakorintho wa kwanza 1:25 inasema.
Inasemaje?
Inasema hivi. Angalia hapa. Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu.
Hebu fafanua hiyo barua Paulo anasemaje?
Fafanua hii. Mungu anaweza kuwa mpumbavu?
Fafanua hiyo. Mimi sitaki nifafanue, utasema
Wewe fafanua. Hiyo ni matusi mtu
mimi pengine nakupeleka. Hiyo ni barua Paulo ameandikia Wakorintho. Amewaambia upumbavu wa Mungu una hekima kuliko nini? Hebu fafanua.
Hebu fafanua hiyo Kiswahili.
Watu wakusikie. Fafanua hiyo Kiswahili. Na Kizungu imeandika the foolishness of God.
Mungu anaweza kuwa mpumbavu?
Soma.
Unasoma ama unaangalia Biblia?
Sinasoma.
Inasemaje?
Kwanza nielewe hiyo content.
Inasemaje?
Nasema hivi. Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi, una hekima zaidi, hekima ya Mungu.
Nauliza hivi, wewe kwa akili yako na akili yangu, sisi ni wanadamu, mimi ni mwanadamu, wewe ni mwanadamu.
Mungu
Wewe kwa akili yako kivyo vyote Mungu anaweza kuwa mpumbavu?
Umeniambia nifafanue.
Ah, fafanua.
Nafafanua hivi. Anamaanisha hivi. Kile kinaonekana ama mtu anaweza kosoa Mungu, inaonekana ni kama haifai ama haikubaliki. Hicho ndicho hekima ya Mungu.
Yani tafsiri yako sasa.
Yani tafsiri yako, si tafsiri ya Biblia.
Hiyo ni yako, ni yako.
Lakini Biblia inasema aje?
Turudie Biblia.
Turudie Biblia. Najua hiyo ni maoni yako ya kichwa.
Hiyo ni maoni yako umetoa. Na hakuna mwanadamu anaweza sema Yesu Mungu ni mpumbavu.
Hebu soma. Haya, soma. Soma Ali.
Pengine awe mwenda wazimu.
Soma.
Inasema hivi: kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu tena Mungu awe dhaifu jamani.
Endelea. Na tena inazidi kuharibu, inazidi kuharibu kabisa.
Udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Sasa wewe, Mungu ni dhaifu?
Na amekuumba.
Kulingana na mimi Mungu sio dhaifu.
Haya, Mungu ni, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Mungu ni mpumbavu.
Ngoja.
Tunataka kumaliza hapo kwanza. Mungu ni mpumbavu.
Ngoja kwanza.
Si ngoje kwanza, kwanza jibu, umejibu hiyo ya kwanza vizuri. Haya, na Mungu ni mpumbavu?
Mungu sio mpumbavu.
Oh, kumbe unakubali. Kwa hivyo Paulo hiyo maneno amesema ni ya kweli ya urongo? Hiyo maneno Paulo amesema, hiyo barua ameandikia Wakorintho, akawaambia upumbavu wa Mungu na udhaifu wa Mungu ni ya kweli ya urongo?
Sasa kulingana vile
maneno ni mawili. Usizunguke zunguke. Ni ukweli ama ni uongo? Short and clear.
Yesu anasemaje? Kwanza ngoja nimrudishe kwa Yesu ndio ashike rada vizuri. 5:37. Akupeleki mbio, akupeleki. Ni uko na mimi hapa, ongea na mimi hapa. Mimi ndio si ni mwalimu wako sahihi. Huyu ni msomaji wangu tena mzuri sana. 5:37 Mathayo.
5:37 mambo ni ya Mathayo inasema.
Na ule anasema Mungu ni mpumbavu, naomba aje hapa afafanue. Ule anakubali Mungu ni mpumbavu ama ni dhaifu, akuje hapa afafanue. 5:37 Mathayo.
Bali maneno yenu yawe ndio,
Yaani Yesu anakuambia maneno yako iwe ni ndio, ndio, sio, Yes or no.
ndio, sio, sio.
Aendelea mbele.
Yazidio hayo,
Yaani ukiongeza maneno mengine hapo juu
yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu.
Ukiongeza maneno mengine kumbe inatokana na Ibilisi. Sasa narudia tena nimalizie hii swali tuende kwa swali lingine. Kwa hivyo tumekubaliana na wewe, Mungu si mpumba, na Mungu si dhaifu, Kwa hivyo ile barua Paulo ameandikia Wakorintho kuambia Mungu ni mpumbavu na dhaifu, si barua ya kwe?
sio mpumbavu sio dhaifu. Siwezi mimi hapo jibu, maana mimi sio Paulo.
Ha?
Ile kitu naweza sema
Paulo, kama hutaki kujibu, Paulo atajibu mwenyewe.
Paulo atajibu.
3:7. 3:7 Warumi. Wacha Paulo ajibu mwenyewe.
Wacha kwanza turudi.
Wewe si umekataa, wacha Paulo ajibu mwenyewe.
3:7.
Ngoja tutarudi, lakini wacha Paulo ajibu mwenyewe. Wewe umesema huwezi ukajibu, wacha mwenye kujibu ajibu. Sikupotezi.
Turudi kwa mada.
Mada yako ni mimi nakurudisha kwa sababu hiyo swali lako umeuliza. Nakumbuka mlikuwa na mwalimu ule mwalimu saizi yako. Kijana kama wewe. Nitakuitia tu saa hii tu.
Angalia sasa. Usituambie tumekupoteza.
Alizoendelea. Alisoma.
Inasema hivi 3:7.
3:7.
Lakini ikiwa kweli ya Mungu, ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu.
Nani huwa anasema?
Paulo. Kwa hivyo alikuambia Mungu ni
Nauliza nani anasema?
Sasa
Si sasa nani anasema?
Sasa unajua wewe unanipoteza mahali. Mimi niliuliza.
Haya, Mwalimu Salim, naomba uje kwa sababu kijana huyu ndio mlikuwa naye hapa. Anasema sisi wazee tunampeleka mbio mbio. Sasa wewe njoo. Wacha nikuletee saizi yako. Useme mimi nakupeleka mbio. Haya.
Naam.
Bali mwalimu.
Habari zangu ni nzito uwezani nazo. Amani ya Mungu iwe juu yako.
Amina.
Asante. Ukiuliza mtu habari, labda sijalipa nyumba, mambo mengine, sasa siwezi kupa habari zangu ni nzito, lakini amani ya Mungu iwe juu yako, na wewe unasema na wewe pia. Sawa eh?
Sawa.
So habari ni swali. Aha, swali lako ni gani? Unajua mimi ndio mzee, hao ni vijana. Naona mnaenda mbio. Aha.
Kuna mahali tulifikiana ile siku.
Ehe, uliza swali nisikie.
Tukakuja kuhusu vitabu za Korani na Biblia. Tukafikiana kuna zile zina dhamana Waislamu wanaamini, na hapo sasa tukafikia Injili ya Yesu. Sasa swali yangu iko hivi, ndivyo nilikuwa nauliza mwalimu. Hizi vitabu, yani Injili ya Yesu, vitabu hizo ni gani?
Injili ya Yesu haikuwa na vitabu vyenye Qur'ani haina vitabu. Injili ya Yesu ilikuwa ni kitabu kimoja peke yake. Haikuwa na vitabu. Shika Qur'ani 2 121. Sikia, ilikuwa ni kitabu, haikuwa na vitabu. Vyenye Qur'ani haina vitabu. Qur'ani ni moja, lakini iko na chapter ndio ziko ndani. Chapter ndio zinaitwa sura.
Unaona? So inakuwa ni moja kitabu moja. Qur'ani 2:121. Angalia.
2:121. Wale katika ahlul kitab,
Wale katika ahlul kitab
tuliwapa kitabu.
Sikiza, tuliwapa kitabu, sio vitabu ilikuwa ndani yake, kitabu. Kitabu gani?
Taurati.
Kitabu ya Taurati ilikuwa ni hivi, ni kitabu, sio vitabu.
Taurati, Injili.
Injili ni kitabu, sio vitabu. Injili ni kitabu na Zaburi ni kitabu, sio vitabu. Na nipata vizuri eh? Ni kitabu.
Njoo babu. Unaongea sana.
Wacha kwanza nitibu huyu Ali, ngoja nitibu huyu. Kama atakuwa na mwingine na swali, niko hapa anakuja. Kama kuna mwingine na swali atakuja. Unanielewa vizuri?
Sawa, nimeshika hapo.
Alafu Injili hatuna saa hii, hakuna Injili kwa sababu zile vitu tuko nazo ni mambo ya watu wawili watatu wamekaa chini wakafanya shughuli zao tu, wakasimulia simulizi zao. Unapata vizuri eh?
Prove it.
Unataka ushahidi? Alete mpilimanto hapo. Shahidi nakupa vizuri sana. Hii ni story sasa watu walikaa wakasimulia. Moja moja kwanza kitabu cha Luka hapa. Fungulie moja moja Luka.
Moja moja Luka.
Moja moja Luka kwanza. Alafu niingie huku. Moja moja Luka. We concentrate hapa nikuonyeshe. Namaliza ndo niingie kwa swali lingine.
Moja moja Luka.
Moja moja Luka. Ni story sasa mtu anasimulia venye anaona ilikuwa hivi na hivi ndio hivyo. Luka 1:1 ndio hii.
Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kuitunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo.
Kuanzia
Nimeona vyema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia tafutia usahihi wa mambo haya yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu.
Theofilo
Theofilo mtukufu.
Unaona Luka anasema na mimi nimefanya research zangu. Na mimi nikaandika, na Luka ndio mwandishi wa Injili ya tatu, so ni mambo yake tu alitafuta tafuta akaandika, na Luka pia ndio mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume. Hizo vitabu zote mbili ni Luka. Tena ilikuwa ni kitabu moja. Matendo ya Mitume na Luka ilikuwa ni kitabu moja, kikapasuliwa na Wakristo wa mwanzo waliokuja. Mimi naona unastuka. Matendo ya Mitume 1:1. Piga nini? Hii Roman Catholic wanakuelezea vizuri. Unajua kuna siri hamjui mpaka upate kwa Warumi.
Matendo ya Mitume 1:1 inasema
Manake wao ndio waanzilishi wa Ukristo, wana siri zote.
Baba mama ni wao.
Nitolee hapo Matendo ya Mitume 1:1 na umuonyeshe.
Moja moja, mambo ni ya matendo.
Naona anaanza kustuka. Usistuke.
Usishangae baba.
Unajua mimi nakueleza vizuri. Hapa ndio nataka Matendo ya Mitume 1:1.
Ndio hii. Oh, hapo
Taka utangulizi wake. Inataka tuende naye kabisa aone hapa Matendo ya Mitume, ajue hii ilitoka wapi.
yaonekana kwamba Injili ya tatu, Injili ya tatu ya Luka na kitabu cha Matendo ya Mitume vilikuwa katika kitabu kimoja
Injili ya tatu. Unasikia? Vilikuwa katika kitabu kimoja. Luka na Matendo ya Mitume ilikuwa katika kitabu kimoja. Malizia, na nataka aone vizuri. Mkaribishie chini aone.
chenye sehemu, ndio hii, chenye sehemu mbili. Kitabu hiki kilieleza habari kuhusu asili ya dini ya Kikristo.
Unasikia? So Luka ndo anaeleza asili ya dini ya Kikristo, ambaye Luka ni mpagani. Tukirudi nyuma nitakuonyesha. Malizia.
Kitabu kimegawanywa upesi na Wakristo wa kwanza katika vitabu viwili,
Kimegawanywa Unasikia? Wakristo wa kwanza ndio wakagawanya, sijui nani aliwaambia wagawanye, wakaita kimoja Luka mtakatifu na ingine wakaita Matendo ya Mitume, lakini yote ilikuwa ni kitabu kimoja hicho ambao Luka anapeana stori zake. Malizia.
huenda kwa sababu walitaka Injili zote nne ziwe pamoja.
Huenda Unaona, huenda huyo naye anasema labda ni mambo yao tu walikuwa wanataka.
Pengine
Unaona, so ni stori za watu walikuwa wanapiga. Na huyu Luka ambaye ni mwandishi wa Matendo ya Mitume na ndio mwandishi wa kitabu cha Luka, rudi hapa ndio uone utangulizi wa Luka 1:1, yeye ni nani haswa. Kitabu cha Luka 1:1 nyuma.
moja moja.
Luka 1:1 ni nyuma.
Luka ya. Luka 1:1.
Ukija kwa historia huko ndio nimebombea sasa. Na kueleza vizuri hawa watu walitokea wapi.
Luka 1:1. Sikia vizuri.
Paulo, kuna vitabu hapa Paulo anaitisha koti. Kitabu ya Mungu utaitisha koti wewe?
Mpaka anasema niletee koti yangu.
Na vitabu tena anasema vile vya ngozi.
Zimezekazeka.
Luka 1:1, muonyeshe huyu Luka ni nani haswa.
Inasema hivi Luka 1:1.
Hii ni historia namrudia. Luka 1:1 nimalizie naye, kama anasilimu asilimu mapema na mapema. Angalia hapa.
Kwa kadri ya mapokeo ya zamani sana, Injili ya tatu imeandikwa na Luka.
Injili ya tatu Injili ya tatu mwandishi ni Luka, ambaye huyu Luka ndio tumeambiwa ndio mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume. Malizia.
Aliyezaliwa Antiokia, akawa daktari. Alikuwa mpagani.
Unasikia, huyu Luka ni mpagani, ndio mwandishi wa Injili ya tatu na ndio mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume.
Si Myahudi,
wala hakuwa Myahudi, yeye alikuwa ni mpagani tena kutoka huko Syria.
Kama vile walivyokuwa kina Mathayo na Marko.
Sawa, umenipata vizuri eh? So hii ndio historia ya wale waandishi, na ndio nasikia what the meaning of Bible. Bible is the collection of books. Yeah. Ni vitabu vimekusanywa tu, huyu akakusanya hii akakusanya hii. Na ndio unaona katika Biblia kuna kitabu kimoja hapa ndani kinaitwa kitabu cha Esther. Esther hakuwa nabii wa Mungu wala nini, na ndani ya kitabu cha Esther hata hajaongea mambo ya Mungu, ameongea mambo zingine tu. Hapa kuna kitabu cha Esther, enda ukae chini ukisome hiyo kitabu cha Esther, na mbona kikaingizwa hapa? Andika swali yako ya pili.
Sasa mwalimu, nauliza tu, Injili kamili ni gani?
Injili kamili kwa saizi hatuna. Ile kitabu tuko nacho kamili ni Qur'ani. Qur'ani ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu lau Injili ya Nabii Isa ibn Maryam ingelikuwako, Qur'ani haingekuja. Mwenyezi Mungu haleti vitabu viwili duniani. Mwenyezi Mungu analete kitabu baada ya wanadamu kuharibu kile kitabu cha mwanzo. Wakiharibu ndio Mungu anawaletea kitabu kingine. Na Mwenyezi Mungu akaleta Qur'ani na akasema hii Qur'ani kuiharibu hamwezi. 15:9 Qur'ani. Na ndio bado hakuna kitabu kingine inakuja, Qur'ani inabaki kwa sababu Mungu asachukua ahadi hii hamuiharibu. 15:9 Qur'ani.
Inasema hivi. Angalia. 15 aya 9 inasema, hakika sisi ndio tulioteremsha mawaidha haya, hii Qur'ani, na hakika sisi ndio tutakayolinda.
Hii Mwenyezi Mungu amechukua ahadi ya kuilinda, hamna mtu wa kuharibu haribu Qur'ani. Ipo vile vile. Awe mtu ako Saudi ni hii hii Qur'ani, awe mtu ako Amerika ni hii hii Qur'ani, awe mtu ako China ni hii hii Qur'ani. Mwenyezi Mungu amechukua ahadi, hamna. Na ndio unaona Qur'ani hakuna fashion. Biblia sasa hii tunasoma ni King James Version, kuna New International Bible Version, kuna hii wanaita nini, NIV, kuna nyingi ziko.
Kuna African Bible.
Kuna African Bible tena niko nayo hapa ya Waafrika. Unaona eh? Yaani hii ni ya Waafrika. Niko nayo hapa. Najua afadhali nikuonyesha usije ukaseme mimi nimeandika na mimi sijaandika. Hii ni ya watu weusi. Hii inaandikwa African Bible. Angalia vizuri. African Biblia ya Kiafrika ya Kiswahili niko nayo. Na naweza kutolea Biblia ya Kiitaliano ya nini? Kwa sababu wao wamejikusanyia vitabu vyao wakaweka, lakini Qur'ani huwezi kuona Qur'ani ya Wasaudi hakuna. Wala Qur'ani ya wazungu hakuna. Qur'ani ni moja. Iko na chapter 114 ambao Mwenyezi Mungu anazungumzia ndani ya hii Qur'ani, anasemaje? 17:9 Qur'ani. Sasa wewe muongozo wako ni hii Qur'ani. Usije ukatepatepa hivi hivi. Hapana, sikiza Mwenyezi Mungu anasemaje.
Angalia Qur'ani ndio hii.
15 17:9 Sura Isra.
Inasema hivi 17:9 Qur'ani inasema hiki ni Qur'ani.
Hai. Angalia vizuri. Sio hiki, hakika hii Qur'ani.
Hakika hii Qur'ani.
Hakika hii Qur'ani
inaongoza katika njia iliyonyoka kabisa.
Unasikia Mwenyezi Mungu anasema kama mtu anatafuta muongozo asiende akatafuta kwingine. Hii Qur'ani inaongoza katika njia iliyonyoka kabisa, without any doubt.
Na inawapa habari njema Waislamu wafanyao vitendo vizuri ya kwamba watapata malipo makubwa kabisa.
Unasikia, hii imekuja kuambia watu watapata malipo makubwa kabisa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yaani Qur'ani ndio kitabu inaongoza katika njia iliyonyoka. Ndio Muislamu hawezi kuwa na maneno mawili. Leo akikwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume, mpaka wale Waislamu watakuja na wale walikuwako walikuwa wanasema hivyo.
Kwa sababu hatuna changing. Sisi tunakuambia Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Ni lam yalid wala yulad. Hakuzaa wala hakuzaliwa. Hivyo hivyo ndio itabaki. Sio ati kesho tena tukwambia hapana, najua sasa Mungu amezaa, sasa amekuja na inabaki Mungu hazai wala hakuzaliwa. Yaani Uislamu ni straight, sio tunabadilisha badilisha usiku, hapana. Muislamu anaweza kosea lakini Qur'ani haikosei. Because Muislamu ni human being, ni mwanadamu. Anaweza kosea kafanya nini, lakini Qur'ani haikosei. Iko straight. Haya, sema bismi. Haya, tulia basi. Kuna huyu kijana naye alikuwa hapa, nimeona nasikia ameongea. Haya, karibu.
Kofia nyekundu hapo. Leo na kofia nyekundu.
Huwa napenda hao walimu ndio wazuri. Manake ningepata mabishop ndio wazuri zaidi. Manake hawa vijana watasema nawaonea. Mi pia mwanafunzi tu, walimu walikuwa hapa. Mi wananiita Salim.
Inasikika huko?
Wewe wanakuita na mimi wananiita Salim. Wewe wanakuitaje?
Ni Ray. Ray.
Ray. Mimi Muislamu, wewe?
Mimi Mkristo.
Haya, lete swali ungependa kuwauliza Waislamu.
Mimi niko na swali tu kwa hii venye una lead watu, venye unaongoza. I don't think it's
Kuna mtu aliongozwa kweli hapa?
Okay, hapa kuna argument fulani hapa.
Hapa kwanza hatuna argument. Tulia kwanza nikufunze kitu. Hatuna argument hapa. Kama ni argument labda sehemu nyingine. Hapa tuna kitu inaitwa debate. Na debate kama hujaisoma shule, tulikuwa tukifanya debate hata tukiwa standard 4. Unaona eh? Debate, you disagree to agree. Na nipata vizuri, na hakuna mtu anakulazimisha. We disagree to agree. Hiyo ni debate. Kama ulisaipitia shule ya msingi, hata wacha secondary, usaipitia hizi vitu. Sawa eh? So ni masomo tuko nayo hapa. Sawa eh? Injika swali yako.
Ya kwanza umesema ati kwanza kuna Bible, si ndio?
Mimi sijasema kuna Bible.
Nimesikia ukisema.
Swali yako haswa ni Mimi sijasema kulikuwa na Bible.
Umesema kulikuwa na Bible. Ikaletwa Quran, ama kila mtu hajasikia hiyo. Sivyo ndio nimesikia.
Huyu ndio nimeongea naye. We labda masikio yako iko na nini? Sijasema kulikuwa na Bible ikaharibiwa, wala sijaongea kuhusu kulikuwa na Bible. Huyu nimemwambia vitabu vilivyokuwa vimetangulia Taurati, Zaburi, Injili zilikuwa zikiharibiwa, ndio Mungu analeta vitabu vingine ikiharibiwa. Na ushahidi niko nao ndani ya Qur'ani. Vitabu vikiharibiwa Mungu analeta. Sija change, si ndio huyu nilikuwa naongea naye. Mimi sijasema
Kama huna
swali pumzika pale, kwa sababu mwenye ameuliza hata anakucheka. Mwenye ameuliza anakucheka. Wewe inaonekana huna swali, mwenye ameuliza anakucheka, ndio huyu amepumzika hapa, kwa sababu huyu ni msomi, hana wasiwasi. Ameuliza maswali yake kwa sababu ni msomi, amekaa hapa anakucheka, na ni Mkristo kama wewe, lakini anakucheka. Haya, sawa. Sawa. Mwache. Sawa, umeshinda, sawa. Haya.
Wewe ni mshindi.
Sawa, mwache tu. Haya, nani huyo mwingine alikuwa na swali? Karibu. Unaye? Karibu.
Kando ingine.
Mimi wananiita Salim, wewe wanakuita nani?
Sijabadilisha, Michael jina langu.
Michael. Ainjika swali ya leo tusikie Michael umekuja na swali gani?
Nauliza Waislamu. Kuna tofauti ya nguo kwa dini ya Kiislamu, nguo ya kike na ya kiume.
Alhamdulillah. Swali nzuri.
Tofauti ziko za nguo za kike na nguo za kiume ziko. Yeah.
Ni gani hiyo?
Nguo ya kiume namna unavyoona wanaume wanavaa suruali, wanavaa shati na wanavaa kanzu. Yeah. Lakini wanawake wanavaa kitu inaitwa buibui. Yaani wanajaribabu, wanajifunika mwili yote. Ndio tofauti. Kwa sababu wanaume ndio wanapiga trouser na wanapiga shati, inakubalika katika Uislamu.
Wanawake Waislamu hawaruhusiwi kuvaa trouser.
Wanawake wa Kiislamu hawaruhusiwi kuvaa trouser akatoka nje nayo. Hiyo hairuhusiwi kwa sababu ana expose mwili yake. Labda sasa akivaa aivae ndani alafu avae buibui nje. Kwa nini anavaa hivyo? Kwa sababu maybe mahali anapoenda kuna nini, ama nguo inaweza inuka uchi yake ikaonekana. Unaipata vizuri. So anaivaa ndani alafu anafunika mwili wake. Kwa sababu sasa akiingia sasa kwa nyumba, Wakiwa na bwana yake, akisikia atakaa vyenye alizaliwa sawa, akisikia atavaa vipi sawa, ndani ya nyumba, lakini akitoka nje lazima ajifunike vizuri, kwa sababu ndio sheria ya Kiislamu inasema.
Hivi kulingana na wewe, trouser inafaa ivaliwe na wanaume ama wanawake hata ama wote kwa jumla?
Trouser
Haijalishi kama utavaa nguo ingine juu ama utavaa nje, lakini trouser kwa ule uhakika inafaa ivaliwe na wanaume ama wanawake ama wote kwa jumla.
Wewe unaonaje kwanza?
Mimi
Toa maoni sababu ndio umeleta.
Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5.
22:5 Kumbukumbu ya Torati.
Kumbe unauliza kitu unajua. Kumbukumbu la Taurati ngapi ngapi?
22 Anzia 5.
22:5. Asante sana. Haya. Hapo tulipitanga zamani. 22:5 inasema hivi: mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyayo mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Naam, naona Biblia isemi uvae ndani, uvae nje.
Naam, nakusikia vizuri. Nakupata vizuri sana mimi. Aha. Zungumza, mimi nakupata tu vizuri sana. Saa kupata vizuri sana. Aha.
Lakini wakati unapovaa, kama umevaa ndani kulingana na vile nimeelewa hilo andiko, ama umevaa nje, ni machukizo kwa Mwenyezi Mungu.
Aha. Asante. Unataka tuseme ni machukizo kwa Mungu?
Sio tuseme, imesema Biblia.
Ndio Biblia imesema. Basi iko sawa. Qur'an nayo inasemaje kuhusu wanawake? Hakuna mahali wameambiwa wavae trouser, hapana. Wameambiwaje? 33:59 Qur'an.
33 59.
59 Qur'an.
Haya.
Mimi nilipokusudia nilikwambia nguo za ndani, sio trouser kama hizi wanawake wenu wanavaa, hapana. Sio kama hizo.
Wewe hiyo suruali ya ndani unavaa imeandikwa kwa kitabu gani?
Nguo za ndani. Unanipata eh? Wache, mimi nilikuwa namaanisha nguo za ndani za stara, kwa sababu ukienda na buibui tupu maybe ikipigwa na upepo inaweza inuka. Unasikia vizuri?
Na hiyo ndio
So lakini sio trouser zile za sikia Qur'an nasemaje wanawake wavae namna gani?
ngoja ndio nikakuuliza, katika Uislamu kuna nguo maalum ya wanawake, kuna nguo maalum ya wanawake.
Naam. Na nikakwambia nguo ziko za wanawake. Maanake mimi huwezi niona na buibui, na nikakwambia buibui ndio ya wanawake.
Lakini
Na hakuna
Mimi tangu unione huwezi, na hakuna mwanamke utamuona na kanzu.
huyu ndugu yangu amevaa nini pale?
Nani? Huyu amevaa kanzu.
ni kanzu.
Kanzu ni ya wanaume.
Kanzu ni ya wanaume.
Na wacha huyu tu, sikiza, sikiza.
Nitakupatia pao kwa Biblia.
Hata ana shida, sikiza. Hata Yesu mwenyewe akavaa kanzu, alikuwa anavaa kanzu.
Andiko gani hapo?
Wewe kuwa mpole, nitakupa hizo. Sikiza habari.
Ewe mtume, ewe mtume, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine, waambie wajiteremzie zuri nguo zao.
Ewe mtume.
Kufanya hivyo kutapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wenye heshima, ili wasiudhiwe.
Unasikia Unasikia wanawake wa Kiislamu wanajiteremshia uzuri nguo zao. Yaani lazima ajifunike vizuri, sio kuonyeshana uchi yake. Hii mambo ya matroza ni nyinyi. Na hata ukikaa hapa utaona wanawake wakipita wa Kiislamu, unajua huyu ni wa Kiislamu.
Utaona wamepita.
Ukiona Mkristo trouser unaiona imevaa. Hapa saa zingine imefura, hapa imefura. Unajua hapa katika hii inaitwaje hapa? Wanahitaji hapa? Hapa hivi waist, waist ya mwanaume na mwanamke ni mbili tofauti. Na ndio unaona wale watu wanasema gender equality ni watu wazimu kwa kichwa. Wanadamu hawajaumbwa hata the same. Mungu amewaumba tofauti mwanaume na mwanamke. Kwa nini waist ni tofauti? Ya mwanamke huwa inafunguka wakati anazaa. Hizi mifupa ya mwanamke huwa zinafunguka wakati inazaa. Lakini mwanaume tangu aumbwe haifungukangi, inakaa hivyo hivyo. Sasa wewe mtakuwa sawa na mwanamke. Na ndio unaona wewe ukipiga kama trouser iko sawa, lakini wengine wakivaa wanawake unaona amefura huku, imefura huku, imefura huku kwa sababu umbile lake. Sawa eh? Alafu anauliza kwa nini wewe unavaa kanzu?
Mimi navaa kanzu.
16:4 Walawi. Ana habari huyu kumbe.
Namna gani bwana?
16:4 Walawi.
Sasa tukimaliza hii unavaa utatuambia
Haraka haraka baba. Tuingie sasa kwa swali lingine.
Nafikiria ni rinda.
Mimi najua leo hana swali huyu, labda kusilimu tu.
Ana kajeli tu. Inasema hivi.
16:4.
Nafikiria ni rinda.
Hakuna shida.
Kama Yesu
16:4, 16:4, asikuchemshe, mimi najua lengo lake.
Lakini unajua huyu. Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Kwanza sikia, inaitwa kanzu takatifu ya kitani. Malizia.
Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
Muonyeshe kidogo asiseme hamna. Ndio hizi suruali za kitani, eh? Raha zake, eh?
Raha sana.
Malizia.
Mwilini mwake atafungwa ule mshipi wa kitani. Ataivaa ile kofia ya kitani.
Kofia ya kitani unaiona Aha.
ndio hiyo nyeupe. Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Sasa usimuonee wivu kwa sababu amevaa mavazi matakatifu. Usimuonee wivu. Usimuonee wivu. 3:11 kitabu cha Luka. Sikiza, 3:11. 3:11.
3:11 Luka.
3:11 Luka. Muonyeshe. Alafu naona mchungaji amefika. Ni mchungaji ama ni
mchungaji ama ni shabiki?
Muislamu mwenye anakaribia.
Oh, Muislamu mwenye anakaribia. Allah, kumbe haya karibu hapa. 3:11. Biblia inasema, Biblia inasema akajibu akiwaambia,
Akawajibu akiwaambia. mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
mwenye kanzu mbili Unasemaje? Biblia inasema upewe kanzu kesho uwe umevaa kwa tayari?
Ngoja kidogo. Maana yake alimaanisha mwenye nguo mbili ama kanzu mbili.
Rudia. Mwache mimi niko nini? Rudia hapa. Kwani mwenye kuandika Biblia juu nguo na kanzu? Rudia.
Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu, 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 kanzu. Kumbe unaona kitu unauliza. Kanzu mbili na mpe asiye na kanzu.
Ala, kumbe Biblia inajua kanzu na inajua kuna mavazi mengine, lakini imesema mwenye kanzu mbili ampe asiye na nini?
Na kanzu.
Ni kitabu cha Luka 3:11. 12 tasoma tutamalizia.
Atakuja.
Atakuja ndio anasema huyu unajua ni mwalimu pia. Na malizana naye nakuja wewe.
Jukwaa ni langu. Kwa hivyo Islamu vile mmenijibu buibui kwa wanawake alafu kanzu kwa wanaume.
swali lingine leta. Nimekuambia wanaume wanavaa kanzu, wanavaa suruali, wanavaa shati. Bora tu mwanaume asionyeshane uchi wake. Uchi wa mwanaume ni kuanzia hapa kupanda juu. Unaona eh? Hii isionekane. Ndio unaona mwanaume wa Kiislamu kuvaa kinyasa imefika hapa ni makosa. Hiyo labda avalie kwake nyumbani, kwa sababu uchi wa mwanaume umeanza kwa hii magoti kupanda juu mpaka hapa hivi hapa hivi ndo uchi wa mwanaume. Sawa? So Waislamu wanafunzwa mpaka uchi ya mwanaume, lakini mwanamke mwili yake yote ni uchi isipokuwa vigaja vya mikono na hapa uso hapa hivi na kule nyayo za miguu hapa kwenda chini hiyo, lakini mwili ingine yote yake mwanamke ni uchi. Anafaa anajifunika, anaonekana na bwanake mwenye amelipia mahali. Sio wewe unaibaiba huku wanawake wa wenyewe. Wewe unachukua wanawake watu unakaa nao bana.
Buibui kwa wanawake, hiyo ni rasmi, sio? Kanzu, suruali ya katani, mshipi pia kwa wanaume. Swali la mwisho ndio nipishe huyu. Kulingana na Quran, ni nani mtu wa kwanza kabisa kusilimu? Kulingana na Quran.
Kulingana na Qur'ani. Swali umeuliza mtu wa kwanza kabisa kusilimu kulingana na Qur'ani. Tunaambiwa kwanza huyu mtu wa kwanza kusilimu, sijaona mahali imeandikwa ati huyu ndio mtu wa kwanza kusilimu, ila sisi tunaelezwa Nabii Adam ameumbwa na akapewa dini ya Uislamu, kwa sababu Uislamu ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. So anaponyenyekea katika zile amri za Mwenyezi Mungu, yeye ni Muislamu Nabii Adam, na Adam ndio mwanadamu wa kwanza kuumbwa. Yeah. So Adam ni Muislamu, Nabii Nuh Muislamu, hawa wote wanazaliwa katika stara ya Uislamu. Alafu kusilimu mnapokusudia sijui ni gani, kwa sababu sisi huwa tunasilimu daily kila siku sisi Waislamu. Nadhani hapo utastuka. Unapoenda kwa sala kuna lazima unatoa shahada pale. Unanipata? Kila siku tuko pale bado tunasilimu, maana yake tunanyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. So Adam ndio Muislamu wa kwanza katika wanadamu.
Kulingana na hiyo, wacha nichambue kidogo Qurani yangu, alafu nitakuja baadaye.
Utakuja baadaye, enda ufanye research.
Hiyo sijaridhika hiyo.
Fanya research.
Ndio hiyo.
Oh.
Sala.
Sala imeingia, huyu anataka moja, huyu anataka moja. Sijui kama mtakuja kesho kwa ajili ya time.
Kila siku nakujanga mapema.
Huyu shida yake anakuja late. Naye ule alikuwa na swali yake mmoja. Hapa kesho mapema inshallah tupatane. Basi wacha tupatane kesho, manake muda nayo na mvua ndio hiyo.